Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini la pili, mwenyekiti, mimi leo ni mwaka wa saba, CAG yangu ya saba hii. Kwa kweli tufike mahala tuoneane huruma. Niliwahi kusema humu ndani, kama bunge tunaletewa hizi taarifa kwa ajili ya kuzungumza na kwenda nyumbani, ni bora mkabadilisha utaratibu mkamalizana huko nje kwa nje, kwa sababu mimi najiuliza tunazungumza kila siku kitu kile kile. Nataka nizungumze kitu kinaitwa Kadiko. Huyu Kadiko ni nani kwanza? Mimi nataka kujua nyuma yake kuna nani. So mimi kabla sijawa mbunge, kina Zitto Kabwe wanakaa pale wanazungumzaga Kadiko. Mpaka leo Kadiko yule yule tunahangaika kila CAG. Ni nani yuko nyuma yake? Au na yenyewe ni Chalinze ile? Au na yenyewe ni ile Chalinze ilikuwa ina haina mwenyewe nyuma yake? Kwa sababu najiuliza kila mwaka tunazungumza kitu kimoja kile kile. Nakumbuka rafiki yangu Mbarawa mwaka jana Songe alichangia pale, mheshimiwa mbunge wa Itilima, ukasimama hapa kwenye kuhitimisha ukasema unairudisha TAA. Sasa bado tena Kadiko amekuja humu ndani, na bado mwaka jana tumeona tena mwezi wa ngapi amesaini tena mkataba na Waarabu kuchukua airport ya Arusha. Sasa mnatuchonganisha tu na watu, maana watu ni hawa hawa tunakutana mitaani. Kwa kweli kama hatuwezi kuwa na meno bunge ya kutoa maamuzi na serikali ikafanyia kazi, hatuna sababu ya kuleta humu ndani. Mnakuja kututafutia uadui tu. Unamzungumza IGP, unamzungumza jenerali, halafu unakutana naye huko. Sisi ni binadamu, ukikosea kadogo tutamaliziwa hasira. Tuchukue maamuzi. Kama tunamzungumza mtu tunafikia maamuzi, mmeambiwa ni mwizi, mmehakikisha ni mwizi, chukueni hatua. Lakini mkileta humu, kwa kweli tunafika mahala sasa tutakuwa tunanyamaza, mkose wachangiaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuzungumza kuhusu
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.